Amerudi sasa hivi?
Eh bwana, lakini bro, unajua wewe kwanza,
Ah,
wewe sasa tunakuhitaji sana wakati kama huu.
kabisa hisi.
Tuimbie nyimbo moja mwanangu sasa ya corona tu.
Nakuja.
Wewe ndo msanii peke yake hujatoa nyimbo ya corona. Ama
Lakini niliwaambia nyimbo ya Corona juzi, nimekaa ndani hapa nikasema wacha nifanye kitu, nikatengeneza nyimbo moja hivi kama demo fulani hivi, lakini sasa nikawa nimejirekodi katika nani, lakini nilipost Instagram na niliona NTV walipost ile national. Kwa hivyo ile pia at least tayari ujumbe umefika, watu wamepata taarifa na nini, so it's enough. Na ukiangalia wasanii wengi sana wameshafanya nyimbo za Corona, so nikaona haina haja mi nitafanya katika way yangu tu ya kufikisha ujumbe kwa watu.
Na sisi tunashukuru bwana, unajua wewe ni king wetu bwana. Sasa unajua corona ikiisha tunaweza tukakupa sasa ukuwe king wa ukweli. Hatujui nani atasurvive bwana. Hatujui nani atasurvive.
Wewe umefanya nini sasa? Haujafanya kitu?
Mimi kusema ukweli, mimi naomba tu Mungu kwa sasa, maanake nikifanya kitu sijui kama kesho tutaiona mwanangu. Mimi nimekaa tu kwa nyumba ndugu yangu, sitoki, sitaki kufanya kitu kwa sababu sasa ya kesho hatujui bwana.
Lakini still unajua watu sasa hivi wameboeka, wako nyumbani, so labda you can do something, ukaongea nao na nini, ukawafanyia kitu, ukawafanyia comment.
Tunafanya tu tunaenda. Sasa unajua shida, wacha nikwambie shida hii Nairobi yetu eh.
Yeah.
Watu wanaenda live Instagram hapa kutwak saa 8 usiku. Sasa wewe kama uendi live kutwakisha watu, wewe kwisha. Wasichana wanatumiwa hela ya?
Sasa watu wakitoa wanafanya nini? Watu wakitoa wanafanya nini? Tunaangalia ama?
Sasa unajua mimi ni mtu napenda Mungu, na hii corona naona ni kama watapona wanaopenda Mungu.
Haki ya Mungu, tunaona kama ndo final destination inafika sasa. Imekufikia.
Lakini sasa bro, sasa wewe Tanzania kuko vipi? Lakini ukweli nyinyi hamjaafektiwa sana, si
Sisi serikali yetu inajitahidi na sisi vile vile wasanii tunajitahidi kuwa encourage watu waelewe, lakini unajua corona inahitaji elimu ya ziada. Unajua
kweli?
kuna watu ambao wanaishi lakini wanasikia corona of course kwamba inaua na watu wengine walishakufa, lakini sasa kuna yale maneno ya watu ambao wanasema kwamba corona haiui Afrika, sijui haiui wa Tanzania, haiui wa Kenya, mara sijui haifanyi nini.
Kweli
That's lie. Umeelewa? Watu wanaongopa. Watu wasisikilize hivyo vitu.
kweli kweli
Tunachotakiwa ni kuwa makini na kuchukua tahadhari, tufuate instruction ambazo tunapewa na madaktari na vile vile it's very important kwa sababu this is the time ambayo unaweza kumuonyesha mtu mapenzi kwa kumkinga kutokana na ugonjwa huu unaambukiza haraka sana.
kweli.
Yaani hata kama ni adui yako, hata kama ni adui yako hutopenda apate huo ugonjwa, kwa sababu akitoka hapo adui yako ataenda kumpa mtu mwingine ambaye yuko innocent.
Kiba hapo umeongea kama daktari. Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kabisa.
So lazima wote sasa hivi tuelewe kwamba tuwe katika
Tuko kitu kimoja kabisa.
kitu kimoja. Yes.
Ah, hapo umezungumza hapo umezungumza kama daktari. Dr. Alikiba, nashukuru sana mwanangu kuongea nawe bana.
Natamani kuja Kenya, mimi I miss my family bana, lakini I cannot kwa sababu borders zimefungwa.
Ndio sasa oh, wewe ni mmoja wetu by the way. Ah, nilikuwa kidogo hata nikasahau bana. Na usijali bana, usijali, corona itaisha. Hassan Joho anafanya kazi nzuri sana mwanangu.
Aha. Hiyo 100%.
Ah, ametisha mwanangu, ametisha.
Haya basi, poa Chipukizi, asante sana mzee.
Poa bro, moral.
Thank you.
Ah, thank you.
Haya guys, huyo alikuwa anaitwa Chipukizi, ni comedian anafanya kazi zake Kenya huko na hata hapa anakuja, ni East Africa International. Sasa hivi anashirikiana kina Idris na nani na nini, anafanya hizo stand up comedy. Anachekesha sana. Umeona mpaka sasa hivi kidogo kanitoa machozi machozi kidogo. So wewe nani mwingine niongee naye? Ah? Sasa hivi labda nimtafute nani? Let me see. Let me just, simu yangu imestuck bana, cut.
Siwezi kutafuta mtu yoyote isi. Maybe someone akiwa ana comment hapa naweza kumuona. Itakuwa easy for me. Mtu akirequest itakuwa vizuri. Simu yangu ina stuck. Unajua chipukizi kanipata on time kabisa yani. Okay. Not yet. Shit. Ina stuck, I don't know, kwa sababu ya watu wengi. Can't see that time. Acha niweke background kwanza muone kwamba we ready. We live, baby. Yep. Popping it. Na mtu anasema ngoma muda gani kwa hewa? Yo. Yaani mimi mwenyewe natamani hata ikitoka hii ngoma muda huu kwa hewa huku ikawe corona. Lakini taku surprise. I try to look for someone to call. I believe I can fly. Ah, God damn it. Watu ni wengi to be honest, so mnataka niongee na nani kwa mfano? Labda nichague mtu wa mimi nizungumze naye. No. Ingewapa hiyo fursa kuchagua mkanichagulia kweli kweli. Najua mtamchagua nani. Alright. I believe in you. She must be there, she will be there. Ah, inafanya. Ah, guys. Simu yangu imestuck. Imestuck. Kiukweli tumeboeka sana na tunahitaji faraja. Tunahitaji kufarijiana na hii ni moja ya faraja. Ukaniambia nimpigie Makia. Makia. Na Makia anapumzika sasa. Mama Kia, my hero. I believe I can fly. Au niwaimbie Dodo? Ha? Au niwaimbie Dodo? Dodo, Mama Dodo. I love you, yeah, to you. If I can share, I can you, yeah, just believe it. Yeah. Kuna watu wana request wengi sasa, sijui nitaongea na nani sasa. Kuna natafuta wadau jamani, nizungumze nao. Unajua imekuwa safari ndefu kidogo katika muziki. Nimeanza kufanya muziki muda, so leo nitazungumza na watu ambao walikuwa ni kama ngazi, walikuwa kama ngazi kwangu na mimi. Acha nitafute nani labda kwa mfano. Chilava yupo, G Record baby, na Majee yuko huko na Majee. Watu wangu bwana, sio hapa tulipo sasa. Can't see him, man.
Hii ina watu wengi sana. I have to view it. So now let me view it. Okay. I see. So people. Hey, simu yangu ina nini jamani? Mbona imestaki au watu wengi?